Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mpenzi mtazamaji wa Jamaatul Khairi TV Online, napenda tena kukaribisha katika mwendelezo wa vipindi vyetu bora, darasa zetu bora, dua zetu bora kabisa mujarabu kwa mujibu wa kitabu kitukufu cha Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu wabarik wasallam.
Bado leo tunaendelea katika sehemu nyingine tena ya wafasiri wa ndoto, kwamba je, wafasiri wa ndoto wana vigezo vya kutafsiri au vya kufasiri ndoto yako kwa mujibu wa kitabu kitukufu na Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu wabarik wasallam.
Tumeona mambo kadha wa kadha kutoka kwa Ibn Taymiyyah Gogol Bahari, mimi namwita mwalimu wa walimu, Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya ameweza kutueleza mambo mengi sana yanayohusiana katika masala mazima ya wafasiri wa ndoto, ili wewe uweze kupata elimu ya kujua namna gani ndoto yako inatakiwa itafsiriwe, na wewe unataka kuwa mfasiri wa ndoto uwe na elimu na ujuzi wa hali ya juu wa kujua namna gani unaweza kutafsiri ndoto ya mtu. Usipeleke tu ndoto ya mtu kimbugila mbugila, hapana. Haya ni mambo ambayo yanahitaji elimu makini sana. Na leo tupo katika kipengele kingine adhimu tena adimu sana kinachosema ya kwamba je, hawa wafasiri wa ndoto hawa, kabla haujatafsiri ndoto ya mtu, kabla haujamtafsiria mtu ndoto yake, ni maneno gani unatakiwa uyaseme wewe unayefasiri ndoto kabla haujamtafsiria yule mtu ndoto yake. Na leo alhamdulillahi rabbil alamin, nao miamba miwili kama kawaida, Ibn Taymiyyah Gogol Bahari, mwalimu wa walimu Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya. Vile vile kadhalika ninaye mwamba wa miambani, mwalimu wa walimu Sheikh Sabasi Al-Kubra. Ni mwanachuoni mkubwa, amefanya ziara nyingi sana ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Ametembea nchi nyingi sana, na leo tuko naye hapa ili kwenda sambamba pamoja na Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya kukufundisha wewe namna gani wafasiri wa ndoto wanatafsiri ndoto yako wanatakiwa wawe. Maneno yepi? Lakini kabla hatujakwenda huko, ngoja tu kwanza tuwasalimie masheikh. Sheikh Yusuf, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali Sheikh?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa kweli namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tupo katika wakati mzito kabisa huu wa hatari hii ya madhara, hatari ya korona, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa masala haya ya korona ni adhabu inayotoka kwake, basi tunamuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala pale tulipokosea, lakini kama ni maradhi miongoni mwa maradhi tu ya kawaida, basi kadhalika tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujaalie kwa hurma na utukufu wake tuweze kuipata dawa kwa haraka.
Naam. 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 Allahumma amin.
Ndo mmoja katika maneno makubwa anasema, ubtulina bima la tarahu al-absar yusibu al-kibara was-sighar.
Ya Allah. Naam. Naam.
Tunasema tumejaribiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na mambo mazito mno, madhara hatari ya virusi vya korona visivyoonekana katika macho ya kawaida na vinampata mkubwa au aliye mdogo.
Mdogo. Naam.
Sasa kwa mazingira kama haya, kutokana na hali hii iliyokuwa hatari, mimi nasema kufanya istighfar na kuambia biidhnillah, ewe ndugu yangu mtazamaji, farkabu safinatal istighfar, jitahidini sana kupanda jahazi ambalo bila shaka ndani ya jahazi hilo litakuwa na msamaha wa Allah, ili Allah atuondoshe mazito katika madhara haya ya korona.
Allahumma amin. Mpenzi mtazamaji, huyo ndio Gogol Bahari Ibn Taymiyyah, Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya.
Allahu akbar.
Sasa Sheikh Sabasi Al-Kubra, kwanza asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam, wa alaikum salam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, wewe ni mtu adimu, wewe safari nyingi sana, Tanzania ni adimu sana, na leo tunamshukuru Mungu umekuja nasi tutakwenda sambamba.
Naam. Naam.
Na mimi leo sitaki kupepesa macho wala kupoteza muda. Sheikh Sabasi Al-Kubra, mwamba wa miambani, wafasiri wa ndoto wako wengi sana, lakini je, wana vigezo vya kufasiri ndoto ipasavyo kwa mujibu wa kitabu kitukufu cha Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi
Naam.
Sallallahu wabarik wasallam.
wasallam? Kabla sikutaka kuendelea na kingine, nataka mwamba wa miambani, wewe ni mwalimu, wewe ni mwanachuoni mkubwa, alhamdulillah umetembea na umeona mambo mengi sana. Nataka wewe uanze leo, Wafasiri hawa wa ndoto, hususan tukisimamia katika swala zima maneno ambayo Sheikh Yusuf wa Diwani atapiga yale maneno ambayo yule mfasiri wa ndoto anatakiwa ayaseme kabla hajatafsiri ndoto ya mtu, kwa sababu tulishaona huko nyuma ndoto zinaumba. Ndoto ukimtafsiria mtu vibaya unaua, ndoto ukitafsiriwa vibaya unafilisika. Mwamba wa miambani, Sheikh Sabasi Al-Kubra, lete habari juu ya swala hili, unasemaje?
Naam. Taban. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wa salamu ala rasulillahi al-amin Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alayhi wa sallam wa ba'd.
Naam.
Allahumma ighfir lana dhunuba allati tahtiku al-isama.
Allahumma amin.
Amin ya Rabb.
Allahumma ighfir lana dhunuba allati tunzilu niqama.
Amin ya Rabb.
Amin ya Rabb.
Allahumma ighfir lana dhunuba allati tusabbibu al-marda.
Amin.
Amin ya Rabb.
Allahumma ighfir lana dhunuba allati tusabbibu an-nukhsa.
Amin ya Rabb.
Allahumma ighfir lana dhunuba allati tughayyiru ni'ma.
Amin ya Rabb.
Amin ya Rabb.
Allahumma ighfir lana dhunuba allati tahbisu ad-du'a.
Amin ya Rabb.
Allahumma ighfir lana dhunuba allati taqta'u raja.
Amin ya Rabb.
Birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Amin.
Naam. Ndugu zangu, kama ilivyo tumepokea taarifu fupi kwa Sayyidi hapa Sheikh Yusuf na Makate.
Naam. Naam.
Walillahi alhamdu, nafurahi pia leo kushiriki katika kikazi hichi kifupi, kikazi cha ilmu, nikiwa na Gogo al-Bahar Maulaya Samaha Sheikh Yusuf Diwani.
Naam. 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 Naam.
Ni fahari kwangu kukaa na mwanachuoni mkubwa kama huyu, tukijaribu kuwajuza watu kwa yale mafupi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia tuyafahamu. Yawezekana wako wanafahamu marefu zaidi.
Naam.
Ala kulli hali, mimi nianze kwa kuzungumza kwa uchache sana, na ilikuwa ni sehemu tu ya kumkaribisha Sayyidi hapa ambayo astabahari katika mada hii iliyokuwa bora kabisa.
Naam.
Ni kweli kwamba wafasiri wa ndoto ni wengi, lakini je, wana vigezo?
Mm.
Wanatosheleza?
Mm. Naam.
Hapo ndo mahala ambako pa kujiuliza.
Mm.
Mimi sitaki kuingia katika kwamba aweje, kwa sababu Sayyidi hapa ndo nafasi yake hiyo.
Mm. Ya Allah.
Lakini mimi kuna maneno mafupi nataka tujifunze kwayo.
Naam.
Wanazungumza wataalamu hapa, mmoja anasema iqra kitab Allah ish bidiyahu.
Mm. Mm. Naam.
Iqra kitab Allah ish bidiyahu.
Bidhiya.
Nini maana ya maneno? Anasema msemaji kwamba kisome kitabu cha Allah alafu upate kuishi katika nuru yake, katika mwangaza wake.
Sahih.
Mafuhumu ni kwamba tukisome kitabu cha Allah vyema ili tuweze kufahamu kile ambacho tunachokisema kiwe kiko ndani ya ilmu qabla alqawli, ilmu qabla alfi'li.
Na hapa al-akhi Sheikh Sabasi bil Kubra,
Najua. Naam, naam.
Naam.
nataka kidogo nitie nyama kidogo.
Naam.
Mm.
Haya maneno aliposema iqra kitab Allah ish bi dhiya.
Naam.
Hebu tazama tu hizi sentence namna zilivyokaa kwa mujibu wa wataalamu.
Mm. Naam.
Hii iqra utakuta ni fi'lu talab, yani ni kitendo cha talab, ni amru litalab, ni amri ambayo inayomtaka mtu aingie katika taaluma katika mazingira kama hayo.
Naam. Taban.
Na kwa kuwa ni hiyo ni sawasawa kama vile yani sentensi hizi zinaashiri kama vile mtu ilitakiwa aseme hivi.
Mm.
Anasema intaqra ilkitab Allahi taish bidhiya, yani kama vile mtu alitakiwa aseme hivyo, intaqra kitab Allah taish bidhiya, iwapo kama utakisoma kitabu cha Allah basi utaishi katika mwangaza wake.
Mm. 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 Naam. Mm. Subhanallah.
Iqra kitab Allah aish bidhiya.
Bidhiya.
Naam.
Allahu akbar.
Hakadha. Kwa tunasema kwamba kumbe almuhim ni ilmu qabla alfi'li
Naam. Tayib.
Mm.
wa ilmu qabla alqawli.
Sahih.
Naam.
Kwamba ni kama tunaelekezwa tutafute ilmu, tuwe na ilmu kabla ya kusema chochote. Hii
Naam.
Sahih.
ina maana inaweza ikafanya taaliq katika kufasiri ndoto.
Mm.
Kabla hujafasiri lazima ilmu kwanza,
Mm. Uwe nayo.
Uwe nayo.
kabla hujamwambia kusema chochote kwa yule ambaye unayemfasiria.
Mm.
Yahtaju awalan ilm kabla alfi'li, kabla alqawli.
Naam. Mm.
Naam.
Mm.
Na tukiwa hivi tutaweza kuyafanya mazuri na tukawafikishia watu yale ambayo yanayostahiki.
Naam.
Sahih.
Kwa hivyo kwa siku hii ya leo mimi na imani tutajifunza mengi sana, kwa sababu ndoto Zina maana kubwa, ndoto zinagombanisha.
Naam.
Naona ndoto zinakuja kutoa bishara nzuri kwa waja.
Sahih.
Naona kwa kumbe ni kitu ambacho kama kuna jambo ambalo halitakiwi maskhara ni pamoja na ruya. Hizi ndoto hizi tusizifanyie maskhara, na ndio maana hata zenyewe zimeitwa katika maana mbalimbali. Kuna ahlam, kuna ruya, lakini pia kila ukiona sehemu imekuja katika maudhui yake ahlam, ruya, basi pia kuna maana, ingawa yote ni ndoto.
Naam. Naam.
Sasa na lugha ya Kiarabu ukizungumza kuna baitu na kuna daru.
Ni ndoto. Naam.
Na daru ni nyumba, baitu
Naam.
Na baitu ni
Ni nyumba kwamba daru ni nyumba ya aina gani na baiti ni nyumba ya aina gani?
ni nyumba, lakini nyumba ambazo zinatofautiana hizi. Daru nyumba namna gani na baitu nyumba namna gani, ingawa zote pia ni nyumba. Kwa hivyo kwa wakati huu mimi niseme tu kwamba nisimalize muda, tumpe Sayyidi hapa azungumze, apite ili watu waweze kupata faida biaunillahi alkarim.
Naam. Ndio. Naam. Insha Allah, shukrani sana Sheikh Sabasi Al-Kubra, mpenzi mtazamaji wa Jamaatu Al-Khairi TV Online. Endelea kusubscribe channel yetu pendwa upate mambo mengi sana. Sheikh Sabasi Al-Kubra utampata humo katika Jamaatu Al-Khairi TV Online. Kwa hayo ambayo ameyazungumza Sheikh Sabasi Al-Kubra, kama una akili timamu tayari umeshajua wapi amepiga. Maana yake usifanye kitu ambacho huna elimu nacho na usizungumze kitu ambacho hauna elimu nacho. Wakati mwingine unaweza ukawa unashutumu jambo, kumbe kwa sababu wewe malaka ilmu, huna elimu nalo, na unaweza ukalifanya jambo kumbe una elimu nalo ukaharibu mifumo ya watu. Swala la ndoto sio swala la mchezo, ni swala adhimu, ni swala kubwa sana. Haya ameasisitiza mwamba wa miambani Sheikh Sabasi Al-Kubra. Sheikh, nakushukuru sana sana kabisa, na najua kwa kuwa bado upo kwa likizo yako siku mbili tatu hii tutapata mengi. Mpenzi mtazamaji, asubirie mazito makubwa katika mambo yako yale ya kujabarisha inshallah. Karibu sana mpenzi mtazamaji, moja kwa moja sasa tunarudi kwake Gogol Bahari Ibn Taymiyyah, Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya. Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya, mfasiri wa ndoto, kuna maneno ambayo kwanza anatakiwa ayaseme yale maneno.
Naam. Tayib. Sahih. Naam.
Akishayasema hayo maneno ndiyo anatakiwa atafsiri ile ndoto.
Naam.
Na alhamdulillah, hiyo ukiwa miamba miwili raha sana. Kuna kitu ametuongezea nyama karibuni kilo 3 au 4 Sheikh Sabasi Al-Kubra, kwamba kumbe ndoto nazo zina hata majina yake tofauti. Lakini mbaya zaidi Al-Kubra, wafasiri wetu wa ndoto kwamba hiyo ndoto ilitaja jina la kwanza, ya pili, ye tafsiri ndio hiyo hiyo, huaga ni moja tu, wala hakuna utofauti wa mbele wala nyuma.
Sahih. Ru'ya.
Unajua Sheikh Yusuf na Makate, usituchokoze, ni muda wa kumwita mwamba azungumze.
Naam. Naam.
Lakini ukitazama mtu mmoja katika moja ya idhaa amewahi kuonekana kabisa, ni kusikilizika yani katika redio moja hivi, anapiga simu mtu anauliza, Sheikh, nimeota na kunywa soda, na nimeota na kunywa soda kwenye idhaa, anapenda kunywa soda.
Naam. Naam. Soda. Naam. Kwenye soda.
No.
Na kampuni gani yani? Kama ni Coca-Cola basi ina maana pengine huyo jini anapenda sana Coca-Cola.
Hiyo soda.
Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo unatakiwa wewe ufanye ni unywe sana hizo soda za kampuni hiyo.
Hiyo soda.
Na sasa unaona kabisa kwamba hizi ni ndoto ambazo ufasiri huu ni ufasiri ambao ni wa hatari sana.
Sio. Ni ufasiri sio.
Mtu kaota anakunywa soda, pengine ni muuzaji tu wa soda, anauza sana hizo soda, au alikuwa kwenye sherehe akanywa sana soda, pengine sasa ile hali imekaa, anaona kama yuko anakunywa soda.
Ana mara kwa mara anauza soda. Soda.
Kwa hiyo lillahi alhamdu, tarajie kwamba ufasiri wetu wa ndoto uwe katika sura iliyokuwa bora ili watu wapate faida.
Naam. Kabisa.
Naamini kupitia ndoto kuna jambo kubwa Mungu analiweka na watu wanakuja kufungukiwa au kupata nusra kupitia ndoto.
Kabisa.
Naam.
Tayib.
Naam kabisa. Sheikh Yusuf Mshindo Diwani, mtafsiri, mfasiri wa ndoto.
Ya Allah. Naam. Tayib.
Sio atafsiri ndoto tu kimbugira mbugira, pigiwa simu, halo, salamu alaykum sheikh.
Sahih.
Wa alaykum salam. Sheikh, nimeota kadha kadha, tuma 5,000. Ana tafsiri. Tuma 10,000 ana tafsiri. Inalingana na mwenyewe na wadhifa wake alivyojiwekea. Sasa kumbe haya unayoyasema kuna maneno ambayo mfasiri wa ndoto anatakiwa aanze kuyasema, hatuyasikiagi Sheikh Sabasi Ibn Kubra.
Sahih.
Naam.
Yepi hayo Sheikh Yusuf wa Diwani unataka kutuambia katika siku ya leo? Sasa ni muda wako, mpenzi mtazamaji anakusubiri kwa hamu.
Tayib. Tayib.
Unamshibishaje?
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala Na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alayhi wasallam.
Naam.
mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, tukiwa tena tunaendelea katika darsa muhimu sana biidhnillah ya je, wafasiri wa ndoto ni wengi sana sana sana, lakini je, wana vigezo? Hili ndio swali ambalo Al-Akhi Sheikh Yusuf na Makate umekuwa ukiliuliza sana, nasi tumekuwa tunajaribu kuweka wazi zile sifa ambazo zinazotakiwa kuwa nazo mufasiri wa ndoto, ili wewe ambaye unakwenda kufasiriwa ndoto zako kwa mtu fulani au watu fulani, nenda mahala palipo salama,
Sana. Naam,
Tayyib.
kwa sababu tumeyaona maneno ya Bwana Mtume Muhammadin, anasema
tayyib.
Sallallahu alayhi wasallam.
ndoto inaumba. Inawezekana ukaenda kumsimulia mtu ndoto akutafsirie, maneno atakayokuambia ndiyo yatakayokutokea, kwa sababu maneno atakayoyasema mufasiri yanaumba. Walio wengi mtu anaambia wewe umerogwa, wewe unapata madhara. Sasa yale, hii ni hatari sana, ndio maana ikawa katika mazingira kama hayo. Sasa ni maneno gani ambayo anatakiwa kuyasema mufasiri wa ndoto pale ambapo wewe unamsimulia ndoto yako? Kabla ya kuanza kuitafsiri, kuna maneno kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume Muhammadin
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
inatakiwa mtu aanze kwanza kuyasema. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nakwambia ewe ndugu yangu mtazamaji wa channel yetu bora hii, kama utampigia mtu simu akakwambia nisimulie ndoto yako, au utamtumia message ya kumsimulia ndoto zako, alafu mtu huyu hakuanza na maneno haya, basi weka alama ya kuuliza, je, anafaa huyu kuwa mufasiri wa ndoto yako? Hilo ni jambo litabaki kwako sasa wewe mwenyewe, na ni njia nyepesi sana ya kulijua hilo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Jambo la kwanza, wakati tunakwenda kutazama maneno gani natakiwa aseme muabir au mufassiru, yani yule mufasiri wa ndoto, jambo la kwanza kabisa tunataka kuliona atathbitu walfahsu qabla tafsiri ruya. Kwa mujibu wa mwanachuoni Ibnu Sirin, yeye anatuambia mwanzo wa jambo linatakiwa kwanza uipekue na kuikagua ndoto.
Tayyib.
Yani unaposimuliwa ndoto, sio hapo kwa hapo tayari unatoa majibu. Ibnu Sirin anasema lazima uipe muda ile ndoto, ili ukae uitafakari hiyo ndoto, ujaribu kupitia maisha ya yule mtu ambaye anayekutafsiria hiyo ndoto, muamala wake na baina ya watu anaoishi nao, shughuli anazozifanya. Lazima kwanza uwe na muda, yani kwa uchache haipungui wiki moja, kwa uchache ndio unaweza ukatoa tafsiri ya ndoto.
Tayyib.
Sio mtu anachukua kitabu kilichoandikwa na Ibn Sirin, basi kazi yake anasoma pale, ukiota unaruka basi wewe kadha kadha kadha. Hapana, si sahihi, kwa sababu anayeota anaruka na anaitwa Hasan, na anayeota anaruka anaitwa Yusufu, anayeota anaruka akaitwa Aisha, anayeota anaruka akaitwa Fatima.
Naam.
Tafsiri za ndoto zao zinakuwa tofauti kwa mnasaba wa mtu na mazingira yake, hali yake na taratibu zake.
Tayyib.
Kwa hiyo ukiona tu mtu anashika kitabu anasema ukiota unaruka, hiyo ni dalili kadha kadha kadha. Ukiota unaingizwa kaburini, hiyo ni dalili kadha kadha. Ibn Sirin ameandika kitabu hichi kama sehemu ya mifano ili wewe upate kazi ya kutafiti katika utaratibu uliokuwa bora kwa mujibu wa taaluma na maarifa. Nagusa kidogo ya Ibn Sirin, alafu nakuja katika maelezo haya.
Naam.
Tayyib. Tayyib.
Naam, inshallah.
Tayyib.
Ikhwani, ndugu zangu, tunasema warada an Ibn Sirin rahimahullah, imepokelewa na kuelezewa kutoka kwa bwana mkubwa Ibn Sirin, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amrehemu, annahu idha waradta alayhi ru'ya, yani anasema utapopata ndoto, utapopeleka ndoto yako kwake, makatha fiha maliyan, alikuwa anaipa muda, anakaa kwa muda.
Allahumma amin. Tayyib.
Ibn Sirin ambao watu wengi sana wanasoma kitabu chake Tafsirul Ahlam cha Ibn Sirin, wengi sana wanasoma kitabu chake. Sasa Ibn Sirin ulikuwa ukimpelekea ndoto yako, Makatha maliyan, alikuwa anakaa kwa muda kwanza, anaitafiti ile ndoto namna ilivyo, minan nahari, nyakati za mchana, yasalu sahibaha an halihi, akiwaulizia watu wa karibu na yule mtu aliyoota hiyo ndoto. Ndio alikuwa anafanya hivyo kabla hajatafsiri ndoto. Kwanza alikuwa anaanza kupekua kwanza, anauliza huyu bwana maisha yake yapoje, muashara wake, kwa maana muamala wake na watu upoje, mazingira yake yapoje, kauli zake zina ukweli kiasi gani au zina uongo kiasi gani. Alikuwa anatafiti kwanza kabla ya kutoa tafsiri ya kile ambacho anachokwenda kumpa tafsiri, jambo ambalo kwa wafasiri wetu walio wengi wa sasa ili jambo halipo.
Hakuna. Hakuna.
Wewe utaona tu ukimpigia simu nimeota, anakuambia tuma shilingi fulani nianze kutafsiria ndoto yako. Wallahi ni vituko na ni vichekesho vitu vya namna hii. Mazingira kama haya hakuna vitu vya staili kama hii. Huyu mwenyewe Ibn Sirin ambao nyinyi mnakuwa mnasomewa ndoto zilizo katika kitabu chake, alikuwa afanyi hivyo. Yeye alikuwa makatha fiha maliyan, alikuwa anakaa kwa muda, minan nahari, mchana kutwa, yasalu sahibaha an halihi, akimuulizia huyu aliota hali yake ipoje, mazingira yake yapoje, wa nafsihi wa sinaatihi, alikuwa anauliza na nafsi yake ipoje huyu mtu, kwa maana mazingira yake na watu yakoje, wa sinaati, na shughuli zake ni za aina gani. Kwa sababu kuna wakati mwingine mtu anaota anakunywa hiyo Coca-Cola mathalan, kwa sababu tu anafanya kazi katika kiwanda cha Coca-Cola.
Coca-Cola, naam.
Sasa hizi ndio vitu vinavyoitwa al-adghath. Adghath ni ndoto ambazo hazina tafsiri. Sasa hapa kwa wafasiri wetu waliokuwa wengi, kila ndoto ina tafsiri shekhe. Ndio shida inakuja hapo. Hakuna ndoto utakayepeleka kwake akakwambia bwana hii bwana haina maana yote, achana nayo. Hakuna.
Na Sheikh Yusuf Diwan, hii tunapata kuona kwamba kumbe mafuhumu kubwa ambayo tunaipata kwa ndugu mtazamaji hapa ni kwamba hizi ndoto zina mafungamano na maisha ya mtu, mafungamano na kazi ya mtu, na mafungamano na mazingira ambayo huyu mtu anaishi.
Naam. Naam. Sahihi. Sahihi. Sahihi.
Kwa sababu inawezekana mtu akaota, tutaona baadaye huko mbele kwenye darasa zetu kwamba mtu huenda akaota anaadhini, lakini kule kuadhini kwenyewe adhana inaweza ikawa ina tafsiri tofauti kutokana na mazingira ya huyu mtu, kazi yake, majukumu yake.
Sahihi. Alif. Sahihi.
Kwa hiyo inawezekana ikawa ni adhana inaashiria jambo fulani, hatutaki kusema kwa sababu bado darasa ni kubwa na zinaendelea, itafika sehemu hiyo.
Naam. Sahihi.
Lakini kumbe hata adhana anaweza mtu akaota anaadhini, lakini ikawa ina maana nyingine kabisa, na mwingine akaota anaadhini ikawa ina maana nyingine kabisa. Kwa hiyo ndo hekima ya Ibn Sirin kusema yeye alikuwa ana makithan fiha almaliya, na tulia kwanza akitafiti huyu ana kazi gani.
Tofauti kabisa. Sahihi. Atafiti kwanza. Aiwa.
Kwa ile adhana itakuja kuleta maana kutokana na mazingira ya majawabu ya yule mtu maisha yake.
Sahihi. Sahihi.
Kwa hapo nadhani ni mahala pazuri sana kujifunza mambo ya msingi.
Naam.
Na hapo Sheikh Sabasi Al-Kubra naona kwamba kuna kitu muhimu ambacho kipo, kwamba kumbe swala la ndoto sio swala la kukurupuka.
Naam. Naam.
Sahihi.
Yaani sio swala la mtu tu kupiga simu kutaja ile 10,000 5,000 kutumiwa utafsiri ndoto ndo labda ndio elimu yenyewe ile. Sio utulivu ule.
Ndio.
Utulivu unaotakikana ni wa kiilmu.
Naam.
Huyu mtu ameota hivi kwa mazingira yepi? Kwa hali gani? Kwa mfano hili ulilosema Sheikh Sabasi Al-Kubra ni kweli. Mimi kuona wakati fulani nilikuwa naishi Morogoro, Morogoro vijijini kule. Kuna sehemu moja inaitwa Dutumi, Kisaki, Matombo, kuna milima kule.
Naam.
Na kweli baada ya kuhama Morogoro kuja Dar es Salaam, mara nyingi katika zile wiki za mwanzoni ilikuwa naota niko milimani milima.
Naam.
Kumbe ni milima ile ambayo
Ya matobo.
ya Matombo hiyo. Niliyokuwa nabeba magimbi na mikungu ya ndizi. Sasa kumbe ni mazingira yale.
Sahihi.
Lakini kumbe kuna uwezekano wakati mwingine mtu akaota hata amevaa pengine kanzu, labda akavaa na kilemba cha rangi fulani. Kumbe kuna wakati hata mtu tafsiri huenda ikaanza hata kuanzia kanzu aliovaa
Sahihi.
Aliyovaa
ilikuwa ya rangi gani, na ile rangi ya kanzu ikawa ina maana
Sahihi. Naam.
ika maana nyingine.
nyingine. Kumbe akawa mtu kavaa kanzu nyeupe ikawa ina maana nyingine, na mtu akavaa kanzu ya njano
Nyingine.
Yaani mtu ameota ndoto hiyo hiyo moja, lakini mavazi aliyovaa huyu kavaa mavazi ya rangi nyeupe, ndoto ile ile, mazingira yale yale.
ikawa ina maana nyingine. Mtu mmoja Naam.
Na huyu ameota ndoto ya mazingira yale yale, lakini vazi aliyovaa ni vazi la rangi ya kijani. Tafsiri haiwezi kuja tafsiri moja. Na ndio maana kushika kitabu cha Ibn Sirin hivi na ukasoma kwamba anayeota kwamba anaruka basi huyo ana kadha, hii tafsiri ya namna hii si sahihi kabisa.
Naam.
Usijikute ndugu yangu unaingia katika mashaka. Kinachotakiwa ni kukaa darasani kusoma zile rumuz.
Rumuz.
Rumuz ndo ilmu yenyewe ya tawilu au tafsiru al-ahlam, alama zile za tafsiri za ndoto biidhnillah.
Alama. Naam, Sheikh.
Sasa Ibn Sirin anasema wa an qaumihi, alikuwa anakaa na akiwaulizia watu wake, huyo mtu wakoje, wanaishi naye vipi, wa maishatihi na kadhalika, maisha yake yapoje, wa anil ma'rufi indahu, na wema wake kwa watu upoje, min jamii ma yasalu anhu, ni miongoni katika mambo ambayo alikuwa akiyaulizia sana Ibn Sirin, wal majhulu anhu, na yale ambayo alikuwa hayajui kwa mtu huyo alikuwa anayaulizia. Wala yad'u shay'an yastadillu bihi wa yastashhidu bihi ala almas'alati illa talaba ilmuhu, illa talaba ilmahu.
Naam.
Na hakuwa na kadhalika Ibn Sirin, wala yad'u shay'an, alikuwa haachi kitu chochote, yastadillu bihi, kitachompa dalili ya kuijua ndoto ya mtu anayemsimulia, wa yastashhadu bihi, na kikitoa ushahidi wa ndoto ambayo anayesimuliwa, ala almas'ala, katika suala la jambo lolote katika ndoto ya mtu huyo, illa talaba ilmahu, isipokuwa alikuwa na tabia ya kutafuta kujua kwanza huyu mtu yukoje, mazingira yake yapoje, jambo ambalo tunaona kwa wafasiri wengi wa ndoto wa sasa matukio kama haya hakuna kabisa kabisa, hayapo. Sasa nini kinachosemwa kwa mtu ambaye bila shaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala anaposimulia ndoto? Je, huyu muabir anaposimulia, na iwapo yeye ndugu yangu utaona haya hayakupatikana, basi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na kuna hatari ya wewe kujikuta unaingia katika mabalaa makubwa kwa kutafsiriwa ndoto kichwa chini miguu juu.
Wa inna ilaihi raji'un.
Ni hatari kabisa.
Naam.
Msikilize ulama wanasema nini, ma yuqalu inda simai ruya au almuabbir, mambo ambayo yanatakiwa kusemwa kwa mufassiri pale ambapo anapoanza kusimuliwa ndoto. Idha kanat ruya takhusu rai, ikiwa ndoto inamuhusu huyo ambaye anayesimulia, kwa maana muotaji mwenyewe. Anna alalima almuabbir yastahibu lahu inda simai ruya min raiha wa inda imsakihi an ta'wiliha likarahatiha wa liqusuri ma'rifati an ma'rifatiha an yaqula khairun lak wa sharrun li'a'daik khairun tu'tahu wa sharrun tutawaqqa.
Ya Allah.
Yalla.
Haya ndiyo maneno ambayo inatakiwa ayaseme mufassir au muabbir, mfasiri wa ndoto. Tunasema anna alalima au almuabbira, ya kwamba mtu mwenye ilmu ya masala ya ndoto, yustahabu lahu inda simai ruya, imesuniwa kwake, kwa maana ni sunna kwake aseme wakati anapoanza kusimuliwa na mtu aliota, min raiha wa inda imsakihi an tawiliha, na wakati anapojiziwia kuto tafsiri hiyo ndoto kabla ya kufanyia tafiti, kinachotakiwa walqusuri maarifati, kwa sababu ya kule kupungua ujuzi wake katika swala zima la maarifa ya ndoto hiyo, ayakula, aseme katika hali ifuatayo, aseme hivi: khairun lak, ikiwa ndoto hii ni ya kheri, kheri iwe kwako, wa sharru li a'daik, na ikiwa ndoto ni ya shari, basi shari iende kwa maadui zako.
Naam.
Jiulize mara ngapi umeyapata haya maneno kwa waabiri wetu wa sasa katika mazingira kama haya. Au aseme khairun tuta, kama ni kheri basi Allah akupe kwa ndoto hiyo, wa sharrun tutawaqa, na kama ni shari basi Allah akulinde na kuepushe na shari ya ndoto hiyo. Ni mara ngapi tunapokea maneno haya kutoka kwa waabiri wetu? Mara kadhaa utakuta haya hatuyapati kutoka kwa wafasiri wetu.
Na hii ni dua.
Hii ni dua. Lakini thani ya jambo la pili, kanat ruya takhtassu almu'abbir, in kanat ruya takhtassu almu'abbir au alalimi, ikiwa ndoto ambayo anayetaka kusimulia mtu ndoto hiyo inamuhusu, yani yule mju, yani anayekutafsiri, yani unayekwenda kwake akutafsirie. Mfano labda mimi ndio unakuja kwangu nikufasirie, lakini ndoto ulioota moja katika ulichokiona, na mimi nimo ndani ya ndoto ambayo wewe umeota.
Naam.
Sasa kama ni mazingira ya namna hii, yustahabu idha kanat ruya lilalimi au almuabbiri an yaqula, ikiwa kama ndoto inamuhusisha pia na yule mfasiri mwenyewe ambaye wewe umekwenda kwake, kwa hiyo ili aweze kufasiria ndoto, basi inatakiwa aseme hivi: khairun lana wa sharru liadaina, kheri iwe kwetu Na shari iende kwa maadui wetu.
Taban.
Au khairan nu'tahu wa sharrun natawaqahu. Au kadhalika tuseme kama ni kheri basi Allah atupe, na kama ni shari basi Allah atulinde nayo. Wal khairu lana wa sharru li ahli aduwina, au kheri iwe kwetu na shari kwa maadui zetu. Wadhalika liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, na haya si maneno ninayosema sema mimi, la, bali ni kwa kauli yake Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume anasema khairan talqahu wa sharran tatawaqahu wa khairun lana wa sharran liadaina walhamdulillahi rabbil alamin uqsus ru'yak.
Allah
Haya ndio maneno alikuwa anasema Bwana Mtume. Baada ya kuyasema, kisha anasema uksus ru'yak, anza sasa kusimulia ndoto yako.
Ndoto yako.
Ndipo sasa unaanza bana. Yani maana yake ni kwamba mtu akikwambia bana, kuna ndoto nataka nikuhadithie, unamwambia subiri kwanza. Unapitia kwanza katika hatua zile. Baada ya kupita hatua hizo, ndipo unamwambia haya, nisimulie hiyo ndoto. Baada ya kusimulia ile ndoto, tafsiri haiji hapo hapo, anapewa kwa uchache wiki moja, mtu anafahis katika mazingira na ile ndoto. Kisha baada ya hapo sasa ndipo anatoa majibu yaliyo sahihi ya ndoto. Kwa hiyo ukiona tu kwamba wewe umeota leo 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 unampigia simu mtu leo leo anakufasiria, subhanallah, ndugu yangu umeumia. Na kwa mujibu wa mtume wetu Muhammad katika darasa zilizopita tulieleza kwamba ni hatari sana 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 kwenda kutafsiriwa ndoto za namna hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
sallallahu alayhi wasallam.
Naam.
Lakini pia hizi ndoto zina wakati wake wa kutafsiri. Sio kila muda tu mtu anatafsiri ndoto. Asubuhi anatafsiri ndoto, mchana anatafsiri ndoto, jioni anatafsiri ndoto, wakati wa masika anatafsiri ndoto, wakati wa kiangazi anatafsiri ndoto, wakati wa shida anatafsiri ndoto, wakati wa raha anatafsiri ndoto, wakati wa maradhi ya mlipuko anatafsiri ndoto. Haiko hivyo. Haiko hivyo, mazingira hayaendi katika mazingira kama haya. Na haya inshallah nafikiri tutakwenda kuyapata vizuri biidhnillah katika darasa yetu itakayokuja. Ni wakati gani muwafaka kwa ajili ya kutafsiri ndoto, ili uyapime haya, na inshallah mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahil karim.
Yani
Inshallah, shukrani sana mpenzi mtazamaji wa Jamaatul Khairi TV Online. Mimi langu nakwambia, yani endelea kusubscribe wewe na familia yako na rafiki zako. Yani wewe unatuangalia, wahamasishe rafiki zako, ndugu zako, familia zako kusubscribe channel yetu pendwa hii ya Jamaatul Khairi TV Online. Utapata mengi haya na mengine mengi kabisa kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ni kidogo tu Google Bahari Ibn Taymiyyah sambamba na mwamba wa miambani Sheikh Sabasib al-Kubra wamegusia kidogo swala zima na maneno ambayo wewe unayetaka kufasiri ndoto za watu lazima uyaseme haya, sio khiari, ni lazima, ili kumkinga yule unayemtafsiria au kujikinga wewe na yule unayemtafsiria ndoto yako. Usikose toleo lijalo, bado inaendelea. Umemsikia Sheikh amesema hapo, tunakuja katika nyakati, muda gani muwafaka wa kuweza kufasiri ndoto. Sio asubuhi unatafsiri ndoto, mchana tafsiri joto ndoto, jua linawaka ndoto na tafsiri, mvua inanyesha ndoto. Wakati wa corona huu wewe unatafsiri ndoto, kumbe mwingine corona kashakoroneka zamani, ajisemeshe Sabasi bwana kubwa, kumbe kakoroneka bwana. Wewe unatafsiri ndoto alafu vigezo anavyompa haviingii akilini. Ndoto ni elimu kubwa, inahitaji akili ya juu kabisa na uelewa mkubwa kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad. Leo tunaishia hapo inshallah. Endelea kusubscribe, kufuatilia channel yetu pendwa Jamaatul Khairi TV Online. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.